Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial, and today we'll be in the key of F sharp major, covering the song by Minister Dr. Ipyana all the way from East Africa, Tanzania. The song goes by the name UkisemaYES. Sawa, tunaenda kufanya wimbo wa Dr. Ipyana, and I'll be using Swahili for those Swahili speakers and a little bit of English for those following up all the way from the other parts of the world. So this is for those who are from this part of East Africa, Tanzania, Kenya, and other countries. So God bless, and yeah, so let's start with the introduction part, okay?
Nasikia vigelegele na shangwe mbele za Bwana. Aya. Neno lako ni kweli, neno lako limeinu.
So the intro starts with this nice sus chord, which is just a F sharp, tuna F sharp, sus 2, you double the 5, unaweka 5 hapo chini. You just hold that as pads, sawa? Unashikilia hiyo kama pad. So kuna hiyo part ya pad ambayo una hold hiyo sus 2 chord, okay? Then the progression of the song, I mean from the intro, kuna progression going to the 5, okay, sawa, naenda 5. So unaanzia na one chord, which is just a F sharp major chord. Sawa, so unaweza ukashika F sharp major kwenda 2 chord yako ambayo ni A flat minor, kwenda 3 chord ambayo ni B flat, F sharp over B flat. Sawa, so tuna sawa, so for me nina voice tofauti kidogo niki add na melodies. So nafanya sawa, so again, but nilianza na nitaelezea hicho kitu kwenye ile sus chord. Nafanya 2 pentatonic scale ya F sharp ambayo ni 1 2 3 5 6 na 1. Ni hizi noti nyeusi zote unazoziona hapa. So nafanya kukava hiyo nafasi ya pad, sawa, kurudi sasa 1 then 2. So nafanya 1 melody 2 2, sawa. Then kwenye 3 chord badala ya kushika F sharp over B flat nafanya this nice chord hapa, it's just a diminished one. Sawa, alafu ndo kwenda 1 over 5. So hiyo ni so the melodies. So nafanya A flat minor, F sharp major kwenda A flat minor on this inversion, sawa. Sawa, nikifika F sharp nakuwa niko kwenye 5, so nafanya on the 5 alafu nafunga 5. Sawa, so kuna voicings nyingi, but mainly unaweza ukawa unashika hii dominant on the 5. Okay, so sawa, so alafu tunarudi 3 chord, natembea 5 kurudi 3 chord, F sharp over B flat, sawa. So tuna hiyo sus chord, then sawa mpaka hapo, then nafanya kwenda 1 over 5 tena, natembea 2 3 4 minor, This is a B minor 6. So 2 3 4 1 over 5. Narudia tena 5. Sawa. So kwa rhythm sasa, na hapa kwenye 2 unaweza ukaanzia na this voicing, then anafanya sawa. So nikishakuwa kwenye 5 pale napiga hii ni 1, I mean sorry, 7 1 5, then unafanya grace note kwenda 7. Sawa sawa, alafu the melody is that. Sawa. Sasa badala ya kwenda kwenye 1 left hand unaenda 4, alafu unatembea so unaenda 4 ambayo itakuwa ni 4, tunatembea kwenda 5 kwenda 6, which is a 4 chord over 6. So sawa. Baada ya hapo akishapiga unakuja unafanya 1 over 5, ile sus chord over 5. Sawa. So sasa hii kwenye 4 over 6, hii chord on the right hand unaweza ukachukua hizi note hapa ukafanya arpeggio au zote. Sawa. So alafu una hit, unaweza ukashika 1 over 5 au ile sus chord, alafu tena unarudia kurudi 1 sasa hivi, okay, kurudi F sharp, na nikirudi F sharp nafanya hiyo arpeggio ya 5 1 2 3, okay. So sawa, mimi binafsi nafunga 4 over 5 kuanza wimbo. Neno lako ni kweli, tutaiona hiyo progression ya wimbo. So the whole intro iko hivyo, sus chord, then you do the, that's just to cover that part, una cover hiyo nafasi to start the progression ya intro. 5 3, then 5 tena, then neno lako ni kweli, kwanza intro, I mean kwanza wimbo, okay. So tuipige hiyo intro kama ilivyo, then tutaunganisha sasa na sehemu ambayo mwimbaji anaingia. So we're gonna play the whole intro, then the part where the singer comes in, okay.
Sijasikia vigelegele na shangwe mbele za Bwana. Aya, neno lako ni kweli, neno lako limeinuliwa, neno lako ni hakika na amen. Yes Lord. Neno lako ni kweli, neno lako limeinuliwa, neno lako ni hakika na amen. Yes Lord. Ukisema yes, nani akupinge Yesu? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? Ukisema yes, nani akupinge Yesu? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? Neno lako ni kweli, limeinuliwa.
So tunapomalizia intro, As I said, namalizia kwenye one chord, afu nafanya ile arpeggio, afu nafunga neno lako ni kweli, neno lako limeinuliwa, neno lako ni hakika na amen, yes Lord. So that's the progression of the song. So tuna one simple chords, one kwenda two chord, kwenda three chord, kwenda four chord, then 1 over 5, nimeshika 1 over 5, alafu nafunga na 5 ama 5 ambayo ni sasa kurudi 1. So neno lako ni kweli, neno lako limeinuliwa. 4. Neno lako ni hakika na amen, yes Lord. Hizo ndio chords na progression ya wimbo wote kuanzia kwenye the first part ama hizo parti zinazokuja huko mbele. So kwa upande wangu kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya hapo mwanzoni and I'll share those. So we have neno lako ni kweli. Sawa. So tuna one chord F sharp. So neno lako ni kweli, then tarara, kui approach two chord. Nafanya 7 1 2. Sawa. So neno lako ni kweli. Sasa kwenda 3 chord nimepita diminish ya flat 3 ambayo ni A kwenda hiyo melody. Nafanya sasa, so neno lako ni 1 then 2 then naenda flat 7 ambayo kumbuka kwenye initial progression tuna 1 2 3 kwenda 4. Sawa sawa. So hii flat 7 inaingia kwenye hii kipande cha 3 na unaweza ukawa unaitumia hapo. Kwa hiyo najaribu kufix hivyo vyote kwenye ile ile progression yangu. So kwenda 4. Sawa, nikipiga alafu napiga kwenda 4 alafu kwenda 1 over 5 kumaliza 5 kurudi 1. Nimeskip baadhi ya vitu hapo na nitakuonyesha hivyo pia. So nakuonyesha kwanza namna una fix in hivyo vitu vidogo kwenye ile ile initial progression. So 1 2 ni hakika na ndo nimepiga hivyo sawa. So neno lako ni kweli, neno lako lime, alafu neno lako ni 1 over 5, 1 over 5 na naenda 2 2 chord men na sasa nafanya so 2 chord then nafanya na hold hizo note alafu 5. So neno lako ni kweli, neno lako lime lako ni hakika na amen, yes Lord. Sasa nikiwa kwenye 5 hapa alafu narudi 1 kufunga tena 4 over 5. So left hand naanzia flat 7, right hand so So again, neno lako ni kweli, neno lako lime. Okay, then the second time, neno lako ni kweli. Sawa, na tumia the same idea ya diminished chord. So tuna neno lako ni kweli. So ninafanya diminish kwenda 2. So nikiwa 1, then I'm doing this diminish. Sawa, na yenyewe nafanya kwenda 2. So that's the melody I chose. Then on the 3 again. So neno lako ni kweli. Narudia tena. Kalia eka. Yes. Kwenda 5. Oh, then kisema yes, kurudi 1. So nikishamaliza 5, sorry, 5 kurudi 1. Then nafanya 3 6 2 5. Kisema yes, kurudi 1. So 3 6 2 5. So 3 6 2 5. Sorry, kurudi 1. Na hii 3 unaweza kuwa unafanya F sharp major over your 3 chord, I mean 3 note, or you can just play completely diminished chord. So O, okay, then ukisema yes, nani akupinge? Wewe ndiwe Bwana, nani akata? So I'm playing, nikishapiga parara, ukisema on the one chord, just simply F sharp major 7, then pada, so 2 3, then you can play this flat 7 kwenda 6, 4 over 6. So ukisema yes, nani akupinga yes? Okay, but kui approach your flat 7, you can do either chromatic up or down. So ukisema yes, nani akupinga yes? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? So unaweza ukaishia from wewe ndiwe 1 over 5, then 5, nani akatae? Then we go down 3 6 2 5, yes. So the second time wanaingia off, but the first time ni yes, nani akupinga wewe ndiwe Bwana. Sasa there's a lot of time going to 1 over 5, so unaweza ukafanya wewe ukapita this flat 6 chord. So ukisema yes, nani akupinga? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? Mara ya pili kusema yes, then wanaingia sasa off. Nani akupinga? Semparara, wewe ndiwe Bwana, nani akatae? So hiyo wewe ndiwe Bwana, anapiga 1 over 5, then 2, ile 2 yetu, nani akata. Unaweza ukaimba hiyo melody. Isema yes ya kwanza, nani akupinga? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? 3 6. Ukisema off, pound, nani akupinga? Wewe ndiwe.
Fanya hicho kitu. G, F sharp, F, then F, F sharp, F, F sharp, then 2, 1. So nitakuonyesha how it comes in on the song. So that's the first part. Let me break down those simple chords ambazo unaweza ukafanya without these fancy stuff. So the whole song goes like that. So 1, so 1, 2, so 1, rhythm, so 3, 1 over 3, alafu na change inakuwa ile diminish kwenda 4, then 2, 1 over 5, 5. Sawa. Ni kweli neno lako limeinuliwa, neno lako ni hakika na amen, yeah. Unaweza ukaishia tu hapo. Neno lako ni kweli, 2, rhythm. Neno lako ni hakika, ukisema yes, hivyo hivyo tu. Nani akupinge Yesu? Wewe ndiwe Bwana, nani akatae? 3 6 2 5. Nani aku. Sasa ukianza kuweka those fancy stuff. So 1, wewe ndiwe Bwana, nani akatae? 3 6 2 5. Ukisema yes, wewe ndiwe Bwana. So labda nikupe hiyo 1. So each time nikipiga ile progression ya 1 2 3, nakuwa naenda E flat 7 kwenda 4, alafu naweza pita flat 6 kwenda 1 over 5. So lazima, sio lazima nishike 2 on the left, but nitaitumia hii chord. So nikipiga yes, nani akupinge Yesu, wewe ndiwe Bwana, nani aka, unaona sishiki tu, nani akatae, ukisema yes. Okay, sawa. So let me play with the singers, alafu tuone tunavyofanya. The whole song goes that way. Tutaangalia tu sehemu ya mziki kidogo na sehemu ambayo Minister Rehema Simfukwe anaimba. Okay.
Ni kweli limeinuliwa. Karadabosa. Neno lako ni kweli. Lelelelele. Urarara. Neno lako ni kweli. Ukisema yes, nani akupinge? Wewe ndiwe Bwana. Ah, ukisema yes, ah, la, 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 la. Wewe ndiwe Bwana. One more time. Ah, ukisema yes. Your word is true. Your word is exalted. Your word is
So tunayo wewe ndiwe Bwana, nani akadhem, anapoingia Minister Rehema Simfukwe. So 6, natembea tu hiyo chromatic.
6 7 1, then 2 5 1. So kuna hiyo pam bam ta tum tam. So ukisema yes, nani akupinge? Wewe ndiwe Bwana, nani akampara down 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 ba um. Then the progression goes so 2 3 saba kwenye 3. Okay, angalia sehemu ya muziki hapo.
Twende tena, twende, twende tena, tena. Sema yes. Yeah. Wakina mama vigelegele viko wapi Bwana? Twende tena, twende.
1 3 3 1 over 3, so 1, then sasa 4, mi naenda 1 over 5, then ndo pa da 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 da, but wao kuna muda inasikika kama pam, alafu pa inaenda 5 kabisa, 4 5, au mimi napiga 4 1 over 5, hiyo ni 5 6 flat 7 kurudi 6 5 3, I mean 4, then 3, I mean 2 flat 3 3 5. So 1 Unatakiwa uwe na fingering nzuri. Sasa hiyo 5 5 ile sasa kurudi 1. Tupige ile yao pa. Sawa, so that's the part of the music. Alafu kule mwishoni wanamaliza na hiyo pa kurudi 1, sio 5 tena. Saa hizi hapa kwenye mziki tulikuwa tunapiga kwenda 5, but the finishing part ni sawa, that's the outro. So wanamaliza na yes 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 Lord, wewe ndiwe Bwana, kurudi 1, sawa, kurudi 1. Alafu anaingia kwenye part ya worship ambayo ni hizo hizo chords, tuseme unakuwa umezipa ujazo kidogo. 1 koni amri ukisema tuna 3 6 2 5, neno lako ukisema 3 6 2 kwenye worship kule.
Kwa tumezipa ujazo kidogo. So God bless you guys. I hope you have enjoyed the tutorial. See you guys on the next one. Karibuni sana. Do not forget to subscribe and leave a comment. And God bless you. I'll see you on the next one. Amen.